Twakukaribisha kwenye kipindi chetu cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia hadithi fupi, Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yanayofuata. Isije ikawa mwenye nyumba kaja na yeye mpangaji akachelewa kumfungulia mlango. Itakuwa balaa bin Belua. A. Eleza muktadha wa dondoo hili. Maneno ni ya msimulizi. Anamrejelea Lilia. Lilia alikuwa nyumbani. Lilia anamgoja mumewe Luka huku akiwa na mawazo mengi kutokana na mateso ambayo amepitia kutoka kwa Luka. Jadili umuhimu wa mwenye nyumba katika kujenga maudhui. Anabainisha maudhui ya unyanyasaji wa kijinsia. Luka anamchapa Lilia. Anaendeleza maudhui ya uongozi mbaya kwa kutotimiza ahadi alizowapa wananchi. Anachimuza maudhui ya usaliti kwani analiuza kanisa aliloachiwa na Pasta Lee Imani, babake Lilia. Anaendeleza maudhui ya elimu kwa kuwa yeye na mkewe Lilia wanasoma katika chuo kimoja. Anaendeleza maudhui ya ukandamizaji hasa katika kituo cha polisi. Tunajuzwa kuwa ana marafiki kituoni wanaomjuza kuhusu kwenda kwa mkewe pale. Swali la cha. Maisha yalikuwa balaa bin Belua kwa mpangaji. Thibitisha. Kwa hivyo hapa mpangaji ni Lilia. Tunaona kuwa Lilia ana mawazo na wasiwasi. Mumewe harejei nyumbani. Anatusiwa na mumewe, anamfananisha na nguruwe anapokataa kuandamana naye katika siasa. Anakanwa na mumewe kuwa akiwa kazini yeye si mumewe. Anapigwa. Luka anampiga Lilia si mara moja tu. Anamshika nywele na kumburura. Anampiga teke tumboni. Kuharibikia, anaipoteza mimba yake. Mimba yake inaharibika na hili linamuumiza sana. Anakatazwa kufika ofisini. Ana hofu ya kutochukua simu anapopigiwa. Wakati alipigwa na kuanguka chini, alikuwa anashindwa ampigia nani. Baada ya kufiwa na wazazi wote, anahisi hana mtetezi. Lilia alikuwa na wasiwasi wakati Luka aliingia kanisani na kuketi karibu naye. Alikuwa na wasiwasi kwa wale waliomtembelea Luka hospitalini kwani hakukuwa na jamaa yeyote. Lilia alikuwa na wasiwasi kuhusu yule mgonjwa Luka aliyetambulika na mama mkwe, lakini yeye hakumjua.